Karibu Tanzania mzee.
Hakuwepo Bongo kabisa.
Hivi hebu muda unaokaa Bongo si ni mchache sana kuliko ule ambao unakaa nje ya mipaka yake.
Eh bana eh.
Ah, sio kweli bwana.
Dimpoz, huonekani sehemu yote.
No, tatizo hata nikiposti picha zangu TBT naonekana nimesafiri.
Ah,
Kwa hiyo kumbe unapiga picha unazihifadhi kuja kututishia baadaye au?
Sometimes nakuwepo tu.
sema una throwback sana basi kama ndio
Basi una throwback sana.
Huyu mzee anahifadhi sana picha. Kuna siku moja tulikuwa Washington DC.
Okay.
Kwa kumekaa.
Unaona? Unaona kaanza dharau huyo.
Unasikia?
Hivi Dazen, unaichukuliaje kauli ya DJ Dio?
No, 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 ngoja, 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 ngoja.
Kwa hiyo kwamba anasafiri sana.
Ngoja nimalizie.
Ngoja kwanza amalizie, alafu mimi nitakuja.
Tulikuwa kumekaa kwenye jumba fulani. Sasa Ommy Dimpoz akawa anasikitika, anasema da, ili jumba lile hamjalitendea haki kabisa. Akamwambia kwa nini? Mbona hampigi picha?
Location za kutosha.
Alafu zikaja kupostiwa Bongo. Ndio maana.
Lakini hiyo ni experience ya tofauti sana kwa sababu Ommy Dimpoz nimekutana naye way back, najua tunakumbuka, au sio?
Sana sana.
Tulikuwa tunapiga picha. Ommy anasema hapana bana, ukishapiga picha nataka niione. Nikamwambia kwani vipi babu eti? Unajua picha zinaenda mbali, sio ujue.
Yeah, very true, very true.
Ila ni kweli kabisa, yani hiyo ilikuwa ni kuhusiana na self branding na vitu kama hivyo. Kwa mtu ambaye ufahamu unaweza kuchukulia poa, piga tu picha nini alafu fresh.
Post, yeah.
Kwa
Na
Yeah, you know.
sababu lazima watu wajue kwamba sasa hivi kwa sisi wa Tanzania Instagram ni platform kubwa sana na inatusaidia sana.
Yeah.
Instagram ishatoa mashavu kwa watu wengi sana, tunajua. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba wewe picha na kusafisha na kukwangua na kuposti na kutuma kazi ukaifanya inavyotakikana.
Piga gereji ya mano.
Aidha uniletee watu DM
Au niongezee followers.
au uniongezee followers.
Very true.
Sasa huwezi ukachukua tu picha ili mradi unajipigia pigia tu ovyo. Lazima mzee ujipange, you know?
Nice, nice.
Mzuka mwingi. Nimeona jana Shilole analalamika na mpaka amelia. Nimeona ile clip kuhusiana na account yake ya Instagram kuwa hacked,
Yeah.
I say pole sana.
jinsi ambavyo anahitaji hususan wakati akiwa anataka kurelease ngoma mpya.
Of course inasaidia kwa sababu unakuta kama Shilole ana followers wengi sana. Umeona, almost 2 million na
2 point something, yeah.
sasa unakuta kama hao, huo ni mtaji mkubwa, ni rasilimali watu imepotea.
Yeah.
Unakuta mtu kakaa zake tu ghetto ana kikompyuta chake kaichukua.
Oh.
Umeona? Sasa kama hivyo unamlostisha, ana biashara yake ya chakula, anataka kupromote na nini. Kwa hiyo kiasi fulani unakuwa umemrudisha nyuma. Mimi nafikiria hackers kama ni Watanzania wenzetu na wanatusikia wanaongea Kiswahili, kiukweli utendei haki. Umeona? Sababu mtu wale followers wenyewe unawachanga, maana unawachanga kwa mambo mengi, masimango, matusi, nini, unavumilia tu.
Bwana bwana.
Wamefika wengi, anakuja mtu tu kwa sababu alisoma IT, anawachukua.
Anawachukua. Noma sana, noma sana. Ommy Dimpoz, you're living large, man. Very large, by the way.
Big time.
Kuanzia nyumba ambayo unaishi, the way ambavyo unasafiri Dimpoz, unapanda flight zako ni zile zenyewe na haukai economy wala business, unakaa first class mzee.
Flight zako bana.
Sometimes, so kweli, sometimes nakaa economy inategemea imekujaje.
Sema picha za economy basi hamna bana. Picha za economy.
Hatujawahi kuziona, hatujawahi kuziona.
Napigaga.
Sema unasafiri na first class paka kuna wasanii wengine wakubwa zaidi hawajawahi kusafiri level hizo ambazo wewe unasafiri mzee. Wewe ni balozi wa kampuni fulani ama nani analipia hizi ticket au ni mkwanja wako?
Kujipanga nafikiri.
Usishushe tena mic, umeshusha tena mic wakati nilikuwekea sawa.
No, sasa unajua umeuliza swali la ki first class, lazima
Yeah, okay.
Okay.
Okay. Oscar, Oscar.
Yeah, no, kitu nachoweza kusema ni kwamba unajua unaposafiri safiri sana kuna mileage na nini, unaweza mwenyewe ukaji upgrade. Wewe unajua unasafiri sometime, Kuna mileage, kuna vitu vingi, kuna offers unaweza kupata kwenye kampuni za ndege, lakini pia sometimes sio vibaya kama unaweza kujikunjua mwenyewe ukalipia. Kwa kuna vitu vingi.
Uko vizuri.
Sio mbaya unajua.
Maana ticket ambayo mtu anaweza kuilipia $1,000 na kusafiri, yeye anailipia $10,000. $10,000 unanunua gari kabisa.
Kwa hiyo mzee unapiga hesabu hii route Ommy itakuwa kapiga New York.
Sasa
Alafu unaingia Google unaona New York first class of Emirates
kama $10,000 na
Bwana bwana.
kama $10,000 na ukileta madafu.
ngapi si? Milioni 20 na ngapi? Wewe unasafirije na milioni 20 na?
Tumeisha 20
Kunayo namna. Hii namna inasababishwa na nini?
Bwana. Kwa sababu unajua hii vitu kama hivi vinatokea kwa sababu Dimpoz haufanyi show.
Ndio.
Haufanyi show za una biashara sio ya mtandaoni, tunaona bana Ommy Dimpoz iko
Hatusikii
Zile
yeah, you know.
endorsement yoyote kwako.
Kwa hiyo ina raise maswali mengi sana.
bale. Da, baki hata sijui niwajibu nini.
Hivyo hivyo ambavyo nafikiria.
Kitu nachoweza kusema ni kwamba maisha ya tunaishi, hujui sometime Utakufa lini, utaondoka lini, umeelewa bwana? Kwa hiyo kile unachoona unaweza kwa uwezo wako, sio kwa kulazimisha. Kwa unaona hichi naweza kukifanya kwa wakati huu, fanya tu. Umeelewa bwana? Because hela mwisho wa siku tunatafuta vile vile, umeelewa? Kwa hiyo kuna mambo mengi, na wewe kama binadamu, na mimi tayari ni mtu maarufu, naweza kusema kuna njia nyingi pia za kuweza kutengeneza channels, mikwanja na vitu, connection nyingi, umeelewa bwana? Kuna watu wengine hata mimi nakaa nao na ongea nao mazungumzo, alafu ukisikia namba zao huko benki wewe mwenyewe unaogopa, unajiuliza huyu mtu hata amekaa ananipa time anaongea na mimi. So kuna vitu vingi, umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiria wasanii usiishie tu kukaa tu kwa kutegemea kutoa nyimbo, umeelewa? Lazima uwe una seti na mipango mingine ambayo itakusaidia kimaisha. Tengeneza connection nyingi na nini na nini na nini, umeelewa? So kuna vitu vingi. Mfano mimi naweza kukupa mfano mdogo. Mimi wakati nimeenda trip yangu ya Ibiza, au watu ambao nilikuwa walini invite Ibiza, nilikutana nao wakati nimeenda kufanya show Kenya. Nilikuwa nimeenda kufanya show Kenya, Malindi. Na nakumbuka hata nilikuwa mmoja wa dancers wangu hapa niko naye, walikuja kuniamsha, wananiambia bwana bro, kuna watu wanataka kupiga nawe picha hapa. Sasa nikaamka ile kiuchovu, sasa bwana wamekusubiria sana. Mafans wangu tu ambao ni watoto tu wadogo wadogo walikuwa wamekuja na wazazi wao. Nikatoka nje, nimeenda nimepiga picha, kuna mzungu alikuwa amekaa pembeni. Akauliza yule nani? Sababu aliona hii sio kawaida, mbona kama jamaa wanaomba picha nini? Sema bwana yule ni msanii kutoka Tanzania, leo ana perform kwenye final ya Miss Kenya. Akasema mimi mwenyewe pia ni guest judge kwenye, unaweza kumuita niongee naye.
Okay.
So nilipofika nimeongea naye, akaniambia nimeambiwa wewe ni msanii kutoka Tanzania. Nikamwambia yes. Akasema okay, mimi ni mfanyabiashara lakini pia na nimekuja ni guest judge, nimealikwa kwenye hayo mashindano ambayo nimesikia nao na perform. Nikamwambia okay. Akasema mke wangu lakini anapenda pia nyimbo za Kiswahili because yeye ni Mkenya. Unaweza kidogo ukampa shout out ni kurekodi. Nikamwambia haina shida. Basi mimi akawasha simu yake kama kawaida yangu, mzee, yo yo Ommy Dimpoz hapa leo, unajua zile za vile zile za basi akafai bana kutumiwa video yule msichana ambaye ndo mkewe kumtumia, anamwambia bwana kuna surprise yako, huyu msanii unamfahamu?
Sikutaki.
Kumbe bibie ndo shabiki, sijui kuna namba 1 mpaka 0.
Big fan baya.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo anakubali ile kazi nini na nini. Basi akasema bwana hicho akasema sasa tunawandaga party zetu Ibiza na nini na nini, tunaweza kukuinvite, tunakuaga na kina David Guetta na nini. Sasa bwana fresh.
Bwana we.
Time ilivyofika mzee nikatumiwa ticket.
No.
Ticket nini na nini. I remember that time na mimi nilikuwa nimeenda, nilikuwa niko Swiss, nilikuwa na show Geneva. So ikawa rahisi, wakanichukua kutoka Geneva mpaka Ibiza. Kufika kule nikaja kugundua jamani mfanya biashara tena ni bilionea. Unaelewa? Kwanza maisha tu unakuta apartment ambayo anamiliki pale Ibiza ni ya kama euro milioni 3. Umeelewa? Expensive apartment. Umeelewa? Jamaa pale pale nikamwambia sasa unajua mimi nataka kufanya video, tuna project yangu hivi na hivi inakuja.
Sasa ule uchawa sasa.
Ndio ile video sasa nikaleta sasa hapa, kumbe hapa mambo yanawezekana. Nikampa proposal, ndio jamaa waka sponsor video ya Kajiandae, na wako mpaka kwenye hiyo video, na ukiona kwenye Kajiandae utaona naangalia kama saa ni kampuni yake ya saa anatengeneza.
Oh.
Na kuna wine, kuna condoms, nini, hizo ni bidhaa zake zinauzwa Asia.
Okay.
You understand?
I do. Sema
So ni hivyo, unakuwa unakutana na watu, unawatumia vipi?
Sawa. Na inaonekana watu ambao unakutana nao wewe sio wa kipato cha chini.
No, watu wote mimi nakutana nao.
Kwa sababu ngoja Dimpoz, ngoja. Tulia hapo hapo.
92.9 Clouds FM Iringa.
Haya, tukishatulia Iringa sasa.
Ndio Iringa.
Swali linakuja bwana Dimpoz. Yeah. Umekuwa karibu na yani watu wako wa karibu labda ambao tunawaona sisi kwenye mitandao ya kijamii ni watu ambao lazima wawe na hadhi fulani ama na uwezo fulani wa kimkwanja. Yeah? Nilikuona uko Dubai na una hang na mtoto wa rais mstaafu Kikwete, na nimekuona pia sijui ni nyumbani kwake juzi kati hapa kwenye Instagram kama sijakosea ni Snapchat, unaonekana uko na mheshimiwa rais mstaafu nyumbani kwake.
Yeah.
Umekuwa karibu sana na wale wenye GSM malls, yani wamekuwa watu wako. Huko kitaani watu wanakuita professional chawa, sijui wanachukuliaje?
International.
Okay.
Labda nikwambie kitu kimoja. Siku zote unajenga marafiki mbalimbali. Umeelewa? Mimi kuna watu wangu ambao niko nao kila siku, ni rafiki zangu na niko nao everyday. Umeelewa? Na siku zote watu wakiona labda unaweza ukawa labda unaongea na mtu fulani, una kitu fulani, labda pengine mtu akiwa na uwezo, basi mtu anaweza akaitafsiri kauli yake vile anavyojisikia yeye. Lakini mwisho wa siku mimi kama binadamu siwezi kujizuia kuwa na marafiki kwa sababu labda fulani wataniona mimi ni mtu fulani. I don't care. Mimi najali maisha yangu, umeshaelewa? Alafu kitu kingine nataka nikwambie mfano labda kama hiyo unavyosema mimi nilikuwa Dubai. Hao labda mfano umeniambia watoto wa JK ni watu ambao nafahamu siku nyingi, so kwa sababu walikuwa wako kule, wapo kwanza kule kwa mambo ya shule. Mimi nilistop mwenyewe Dubai for holiday, nilikuwa natoka Vegas kwenye show, you understand? So nimefika pale na kama unaweza kuona, ndio maana nataka kuambia kuna vitu vingine wewe kama msanii lazima ujiongeze. Umeona ni kwa Dubai nikafanya ile helicopter ride, sijui nilikuwa nimeenda kwenye jangwa, dolphin, sijui vitu gani.
Yeah. Dolphin.
Vile vitu vyote nataka nikwambie, nimefika mimi Dubai nikatumiwa email na Dubai Tourism. I can show you, hata email bado niko nayo. Umeelewa?
Nice.
Kisa cha kutumiwa email because ukifika Dubai kuna watu wanaweza kusema hello Dubai, umeweka hashtag. Mimi niweka hashtag ya hello Dubai kama niko Dubai.
Yeah.
Wenyewe wa Dubai Tourism huwa wanaingia kwenye hizo hashtag, wanajaribu kuangalia watu gani ambao wameingia. Sasa wanaangalia picha gani zina likes nyingi, comments na nini. Walivyoona wanaona, ah, huyu msanii huyu ni nani? Mbona yuko verified, wanakufuatilia. Baada ya pale kuna email kwenye bio yangu ya Instagram. Wakanitumia email kwamba karibu Dubai, tunataka tunakukaribisha, tunaweza kukupa offer complimentary ya hii na hii na hii, na tunaweza tukaongea katika hizo offer kama naweza kukulipa kidogo, lakini huo unaposti. Na ukiangalia picha zangu zote za Dubai nilikuwa naandika visit Dubai, my Dubai. So ilikuwa niko kwenye deal ya tourism.
Nice.
Okay.
Kwa hiyo nikapata kila kitu, nilikuwa naweza kufanya kila kitu. Wamenioffer mpaka kwenda kufanya video. People they don't understand. Watu atachukua hiyo picha atasema, ah, jamaa anatumia. Kwa hiyo mimi nikawaambia okay, kama mnataka nifanye kazi yenu, siko peke yangu na watu wangu wengine watano. Kwa hiyo kama mnataka mtani accommodate mimi na watu wangu. Wakasema it's fine. Kwa hiyo wao wote ulioona kwenye picha wamewapia walikuwepo kwenye hizo sehemu kwa sababu yangu.
Okay.
Ah, noma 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 noma.
Ina sound vizuri. So, juzi kati amepost video uko na JK.
Sana.
Alikuwa amekualika futari ama ilikuwa ni aje aje?
Yeah, nilikuwa nimealikwa futari pale nyumbani.
Hivi ukipiga naye story mnapiga story gani?
Kiukweli yule ni mzee wetu na tunampenda na tuliongea vitu vingi, naweza kusema kuhusu muziki, kuhusu mambo mengi, lakini pengine mengine ni stori zangu mimi na
Kilimo, kilimo.
Na yeye.
yeye between, lakini ilikuwa nipate tu mwaliko wa kwenda nyumbani pale kufuturu. Kwa nilifuturu naye, tulivyomaliza kufuturu tukawa tuna private talk, kwa tukaongea kidogo na yangu nilomwambia na yake aloniambia. Kwa hiyo ilikuwa ni mambo hayo. Maybe pengine mambo mengine akikaa sawa naweza kusema sasa hii alikuwa ni mazungumzo yangu ya mimi na JK. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Nice.
Kwa hiyo sometimes ukipata privilege kama hizo, unakutana na mheshimiwa rais mstaafu au kiongozi yoyote yule, mimi nafikiri ni kitu kizuri. Unajipanga katika kile kitu ambacho unaweza.
Alright.
Ah.
Ommy Dimpoz yuko kwenye XXL na ilibidi uje na Alikiba, sijui yuko wapi mpaka sasa hivi, inabidi utupe maelezo kidogo.
Yeah.
Na big shout out kwako ama hongera kwa contract mpya ya Rockstar.
Shukran sana kuhusu Ali. Ali anatakiwa kwenda Belgium leo kwa sababu ana show kule this weekend. Kwa hiyo bado kuna utata kidogo kwenye suala lake la ndege, lakini ilikuwa ni kwamba akitoka hapa anaunganisha airport.
Okay.
Sasa sijajua hapo kitu gani kimetokea katikati, lakini alikuwa anajitahidi kama ataweza Kufika au vipi, lakini ilikuwa ni kwamba ana safari ya kwenda Belgium. Unakumbuka hata hii interview ilikuwa tuifanye pengine next week, lakini yeye ndo aliomba bwana, kama kuna uwezekano kufanya leo kabla sijasafiri pia itakuwa fresh.
Nice.
Lakini ya tuongelee nini, mkataba?
Tuzungumzie mkataba lakini hiyo baada ya break fupi, au sio bana eh?
Ah, okay.